Ilikuwa ni safari ndefu sana kutoka Dar es Salaam, Tanzania mpaka hapa Cairo, jiji la mafarao, jiji la Waarabu, jiji la wafalme wa soka, jiji la kina Mohamed Salah ambaye anafahamika sana kwa kipaji chake cha mpira. Hatimaye tumewasili hapa katika nchi hii ya Misri kwa ajili tu ya kuletea taarifa, habari na matukio kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika Young Africans dhidi ya Al Ahly ambao wao tayari sasa wameshafuzu kuelekea katika mchezo huo, Ahly pamoja na Young Africans. Katika kundi hilo Ahly ndio ambaye anashika usukani akiongoza, lakini Young Africans akifuatia akiwa na alama 8 mpaka hivi sasa, na kilichobakia tu ni mchezo huo unasubiriwa kwa hamu kuona nani ambaye anakwenda kuongoza kundi hilo, aidha Ahly anasalia katika nafasi ya kwanza au Young Africans yeye anaenda kumuondosha Ahly pale na kukaa katika nafasi hiyo ya kwanza. Kikubwa ni kukuletea taarifa, habari na matukio, tukiwa tayari tumewasili hapa sisi Ayoma Media kwa ajili ya taarifa hizo za mchezo huo. Ulishatazama kikosi cha Young Africans namna ambavyo kilianza safari kutoka kule Dar es Salaam mpaka hapa Cairo, Misri kwa ajili ya mchezo huo ambao utachezwa katika uwanja wa Cairo International hapa hapa katika jiji la Cairo. Kikubwa tu ni hamu na amsha amsha kwa mashabiki wa Young Africans ambao wao wameshapata kile ambacho walikuwa wakikitamani kwa muda mrefu sana, kuiona timu yao inafuzu katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika. Hakuna ambacho hakiwezekani kwenye mpira wa miguu, na hatimaye Young Africans wamefika katika hatua ya robo fainali, ikiwa malengo yao mwanzoni kabisa ilikuwa ni hatua ya makundi katika michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini furaha kubwa kwao ni kutinga robo fainali, huku goli la ushindi zaidi likifungwa na mchezaji Joseph Guede ambaye wengi wao walikuwa wakizungumza tofauti kutokana na performance yake tangu asajiliwe kwenye dirisha dogo na Young Africans, lakini hivi sasa mashabiki wanazungumza tofauti kuhusiana na Joseph Guede. Kwa sasa tumeshawasili hapa na kinachoonekana tu ni hali na mandhari ya jiji la Cairo kwa asubuhi hii. Unatazama namna ambavyo kijua kinawaka, lakini kiukweli kibaridi kinapuliza. Hayo ni mandhari tu ya jiji hili la Cairo, namna ambavyo linaonekana, utulivu wa hali ya juu, kila kitu kikiwa kinaenda sawa sawa kabisa. Mbali na vyote, kubwa zaidi ni mpira wa miguu hapo kesho. Kumbuka tu Ahly wao ni bingwa mtetezi wa kombe la ligi ya mabingwa Afrika, lakini Young Africans yeye akiwa amecheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu ulioisha dhidi ya USM Alger. Karibu naendelea kutazama hiki ambacho kinaendelea hapa. Naitwa Zaina Muhammad.